Lakini wewe kama mzazi na umejua Yesu Kristo, na yule mtoto ako class 7, ako class 8, ni form 1, ni form 2, mkalishe chini, mkalishe chini, mwambie uzuri wa Yesu Kristo, umwelezee ubaya wa dhambi, umpe maadili mema, ndo yani uwe unamkumbusha kila siku. Chukua dakika 5, dakika 10, umkumbushe uzuri wa Yesu na umkumbushe ubaya wa dhambi. Hakika hapo hii miezi miwili yenye wamepewa na serikali wakae nyumbani, watafaulu. Lakini ukichukua watoto wako kwa sababu wako na likizo ndefu, hiyo likizo hiyo yote unawapeleka kwa nyanya yao, unawapeleka wapi? Kwa sababu wewe hutaki kusumbuliwa na watoto. Watarudi kwa hiyo boma yako, watarudi kwa nyumba yako, watakuwa wamepanda mbegu mbaya. Unaona? Lakini chukua time, hata kama wataenda kule ni 1 week, ni 2 weeks, acha wakaspendi kama ni ushago, wakaspendi ushago, kama ni town, wakaspendi town, kama ni 2 weeks, lakini muda mwingi kaa na watoto wako. Chukua muda huo wote mwingi yani. Usichukue miezi miwili yote wakae mbali na wewe na hujui wanafunzwa nini kule. Chukua, take your time. Kaa na watoto wako, uwafunze maadili mema, wafunze uzuri wa Yesu Kristo na uwaelezee ubaya wa dhambi. Lakini ukichukua muda huo wote ukiwapeleka ushago, ukiwapeleka town kwa auntie, wapeleka ushago kwa shosho yao, hapo sasa hujui chenye watavuna itakuwa ni nini. Watakuletea kwa hiyo boma wakiwa wameharibika, wakiwa wameleta vitabia vingine ambavyo hawakuwa navyo. Lakini haujaambiwa wasiende, acha waende, lakini 1 week, 2 weeks, hiyo tosha. Huo muda mwingi kaa nao, wewe mwenyewe uangalie zile tabia zenye watakuwa pengine wanainuka nazo na zile tabia zenye hukuwa unawaona wakiwa wanazifanya kule shule, lakini hapa nyumbani umeanza kuona kuna tabia fulani fulani wameanza kuzileta. Hapo sasa utakuwa uko na muda wa kuwakanya hao watoto wako na kuwarekebisha na kuwaonyesha njia ambayo wanastahili waifuate. Unaona? Lakini huu muda wa shule haukuwa na time na watoto wako kwa sababu walikuwa wanaenda shule. Na toka hapo asubuhi wanarudi jioni. Haukuwa na time. Huu muda umepewa uwe na time na watoto wako ndo ujue kile ambacho huwa wanajifunza kule shule, ndo ujue ile tabia wameanza kuichukua wakiwa shule. Unaona? Si umsiachie, yani mtoto wako usimwachie watu. Chukua mtoto wako. Wewe mwenyewe ndo unastahili umfunze mtoto wako. Usimwachie mwalimu, usimwachie nyanyake, usimwachie anti yake, usimwachie uncle yake. Unaona? Chukua time yako, funza watoto wako vizuri. Nao hata inapofika Januari, utakuwa tayari umecheza ile part yako vizuri sana. Kwa sababu ile mbegu yenye walikuwa wameanza kuipanda kwa akili zao umeing'oa. Vile vitabia ambavyo walikuwa wameanza kuvichukua kutoka kwa rafiki zao umevitoa. Sasa umewanyoosha kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Unaona, umewanyoosha kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi sina mengi tu, nilikuwa nawakumbusha tu jinsi ya kukaa na watoto wetu, jinsi ya kuwapea maadili mema watoto wetu, na tuwakumbushe watoto wetu pia wawe wanaenda Sunday school. Kule Sunday school watafunzwa jinsi ya kufurahia wakiwa kwa Yesu Kristo, jinsi ya kufuata njia za Yesu Kristo. Kule Sunday school watafunzwa. Kwa hivyo tusiwanyime time ya kwenda Sunday school. Ikifika Sunday, mtoto wako asikae nyumbani. Hakikisha ameenda kule kanisani na amejumuika na watoto wengine kufunzwa neno la Mungu.
Usimwachilie akaangalia katuni Sunday mtoto wako, tafadhali. Usimwachilie akakaa kwa TV mtoto wako. Usimwachilie akacheza Sunday. Acha aende akacheze kanisani. Muache akacheze kanisani. Mruhusu acheze kanisani. Akifika kule kuna mwalimu wa Sunday school atawakusanya hao watoto na atawafunza kuhusu Yesu Kristo na atawapatia mbegu njema maishani mwao. Kwa hivyo mimi sina mengi manze. Mimi sina mengi kabisa siku ya leo. Nilikuwa tunataka tukumbushane kwa sababu najua hii ni likizo na hii likizo ni ndefu. Ndo nitakuwa nawakumbusha kila mara, kila dakika nitakuwa nawakumbusha, unaona, nawakumbusha jinsi ya kulea watoto wetu. Ni watoto wetu, kwa sababu si mtoto wako peke yako, ni watoto, yani mtoto hana mzazi mmoja, sio wewe, si jirani. Bora ako na umri wa mamake, umri wa babake, huyo ni mzazi wake. Kwa hivyo tusiwafanyie choyo watoto wetu na tusiwaachilie sana watoto wetu. Tukae karibu nao ndo tujue tabia zao. Sina mengi, ni hayo tu. Mkuwe na wakati mwema nyinyi nyote pamoja na familia zenu. Bikonde hapa kama kawa.